Yuboxtv.
Live tu sasa hivi Mboto, mambo vipi?
Mambo
Mambo ni hai. Mambo ni hai.
hai.
Mchezo wa pili, mwendo wa tano. Hii inaashiria nini kwa Yanga?
Huu ni mchezo wa tatu, goli 12.
Mchezo wa tatu, mchezo wa tano, majumlisha michezo yote ambayo umeicheza toka ligi ya
Tumeanza kucheza na hawa jamaa tukawafunga goli 2.
goli mbili.
Leo tumekuja kucheza nao tena baadaye tumewafunga goli 5, kwa hiyo ni 7. KMC tuliwafunga goli 5, ukijumlisha unapata 12. JKT tutawafunga goli 7, tukijumlisha na hizi JKT tutawafunga goli 7.
JKT wana
Kwa hiyo kati ya 5 hadi 7 ina maana tutawafunga hizo goli. Tukiwafunga goli 7 maana yake ukijumlisha na zile 12 zinakuwa 19. Anayefuata baada ya JKT ni nani?
kule Elmelek.
Ndio hiyo tunaenda Elmelek. Elmelek tunacheza nyumbani kwao, tutaangalia tuweke kati ya 3, 4 ama 5. It depend.
Kwa sasa hivi goli nyinyi mnaongea, Haji mnaongea kitano tano tu sasa hivi.
We are talking about 5. Yeah, muda wote we are talking about, yeah.
Ni mwendo wa hai.
Kama vile viongozi wanapogombea ubunge labda hivi tu Tanzania oe, ndio hivi.
Lakini kile ambacho kinaoneshwa uwanjani vipi mnakizungumziaje?
Sisi ndio watu pekee ambao tunaoridhika na matokeo haya kwa sababu tunaweza tukasema Yanga punguza rasi, tunakuwa vibonge, tunanenepa. Yaani Yanga inatakiwa ipunguze raha. Kwa sababu tunatoka minyama.
Kwa hiyo sasa hivi Haji ni mwendo
Masafu kama tunapuliza moto, tunatoka.
mbona tuyaone ya mashauri sasa?
Ndio tunauchuoni sasa. Haya kitambiki kilikuwepo hiki.
Kwa mechi tatu tu tayari.
Mechi tatu namna hii na bado hatujafika hata nusu ya ligi. Sijui tutakuwaje. Yaani tutengenezewe tu mazingira ya diet. Diet.
Kipi ambacho umekiona leo kwenye kikosi chako ambacho pengine labda hakipo sawa, kinahitaji kuwa sawa kwa namna moja ama nyingine?
Kikosi changu kiko sawa kila idara. Kila idara. Yaani tuna kikosi kizuri, tuna kikosi ambacho kiko poa na nafikiri bado hatujakwama jambo lolote. Bado tuko vizuri sana sana sana. Sisi kama Young Africans bado hatujakwama na hakuna kinachotusumbua mpaka dakika hii.
Wanalizungumzia swala la mshambuliaji kama limekuwa kilio na swala ambalo linaongelewa sana kwa upande wa Young Africa.
Anayelizungumzia nani?
Kwa wewe unavyotazama upande wa striker.
Mimi sijawahi kulizungumzia hivyo na sidhani kama shabiki wa Yanga anaweza. Watu wanaoweza kuyazungumzia haya ni wachambuzi ambao bado siwaoni kama wana utimamu wa akili. Ya hawa wachambuzi bado naweza nikaona ni wachambuzi ambao hawastahili kuwa wachambuzi. Hao ndo wanaozungumzia jambo, wanaweza akalianzisha tu jambo liende hivyo basi. Lakini sisi kama wana Yanga bado forward yetu iko vizuri na ndio maana unaona tunapata goli 5. Unataka goli ashinde nani?
Leo tumeweza kushuhudia Hafiz Konkoni ameweza kucheza kwa dakika nyingi zaidi toka apewe nafasi ya kujiunga na kikosi cha Young Africa. Pengine wewe ulivyomshuhudia Hafiz, umemwona ni mshambuliaji wa aina gani kwa upande wenu wana Yanga, na je, anatosha katika mtazamo wa michezo ijayo haswa ya kimataifa?
Hafidhi anatosha kwa kiwango kikubwa. Unajua kuna unapojenga barabara kuna kiwango cha vumbi, kuna kiwango cha kokoto, kuna kiwango cha lami. Sasa sisi yule bwana Hafidhi anatosha kwa kiwango cha lami.
Hafiz anatosha kwa kiwango cha
Kiwango cha lami kwamba kuwe lami inakuwa imeshatandazwa na kila kitu, na Hafidhi yeye anatosha sana. Sisi kama Young Africans tuko vizuri na tumejipanga vizuri na bado tunampongeza Hafidhi. Kadri atakavyozidi kupata muda ndivyo atakavyozidi kuwa wa moto. Nafikiri wenye akili timamu watakuwa wanamuona na wanajua. Yupo mchambuzi mmoja alisema Jonas Gerald Mkude tangu amecheza mechi ile ya ngao ya no nini ile siku ya mwananchi au wiki ya mwananchi, alipocheza Mkude hachezi tena. Sasa ukifuatilia kwa umakini unakuta ni kwamba unasema Jonas Gerald Mkude amecheza kwenye mechi ile na hajacheza tena, lakini hawakumbuki kama kuna Kibwana Shomari. Yanga ina wachezaji wengi, wachezaji wote hawawezi kucheza kwa wakati mmoja. Tuna timu nzuri kubwa, tuna kikosi kipana, tuna kila sababu ya kuweza kufanya lile ambalo lipo. Kwa hiyo ni wachambuzi tu ambao ndio wanaosema haya maneno. Mimi ningetamani kuona wachambuzi wasichambue hii Yanga, watu waache kwanza, kwa sababu walikuwa wanapiga piga kelele, wanahangaika hangaika, timu zao ndo kama hivyo zinatoka toka ovyo. Na kama hivyo viongozi wetu wamesema wanatamani Azam watugee uwanja, yani watugee jina tuwe tunapotumia hapa pasomeke kwamba Yanga Complex. Tunaomba sana viongozi wa Azam wasikasirike kwenye hili Yanga Complex kwenye mechi zetu za kimataifa tu basi.
Azam tena kusomeke Yanga Complex. Haji, tunaangazia michezo ijayo na haswa mchezo wenu wa kimataifa Dhidi ya El Merreikh ya kule Sudani. Vipi kwa upande wenu na mtazamo wenu, safari yenu ya kwenda kufika ile hatua kubwa ambayo mnaiwania katika klabu ya mabingwa barani Afrika, mnaionaje?
Sisi tunatumai kwenye hiyo nafasi kwa sababu ni watu ambao tumeshafanikiwa kufika hadi nafasi ya kucheza fainali. Na tumecheza sio muda mrefu sana, ni juzi tu hapa. Hizi goli 5-5, yupo mtu atasema hizo tano tulishawahi kufanya hiki, hizo tano sisi tulishawahi kufunga. Yani ukisema tu kitu chochote, tunatamani siku moja tuseme tu kwamba bwana, unajua Yanga sisi tunapenda kukaa uchi. Basi yupo mtu atasema sisi wenyewe mwaka 82 tuliwahi kukaa uchi. Yaani unapozungumzia kitu unamsikia mtu naye anakuambia tu kwamba hata wao waliwahi kufanya.
Mboto, kwanza umependeza sana.
Na uzuri unachangia.
Au mchomekeo kamaanisha ni Max Day huu
Sio kila anaye
Ni Max Day yani.
mchoko wa leo.
ndio unapochomekea na kupenda inapendeza.
Kumbe jezi ikichomekewa inapendeza.
Na ndio maana Max alijianzia leo, Max limeanzia huku.
Hey.
Kumbe ni mwendelezo.
Ni mwendelezo tu, kuna Max, kuna Azam Max, sijui kuna kitu gani Max, kuna Max malipo, kuna Max Max. Yaani unapozungumzia Max unapata mi Max. Hata shuleni pia kuna Max.
Pacome leo ameingia kambani. Huu ni moto ambao anauonesha sasa mchezo wa pili. Na dakika za mwishoni leo ameweza kuingizwa kupata nafasi ya kocha Gamondi, lakini ameweza kuwanyanyua makwapa wana Yanga. Mnazungumziaje?
Kwanza tunataka tumkanye hii tabia ya kucheza aina hii ya mpira, kwa sababu amecheza mpira, ameweza kumtengua kiuno kipa wa watu, maskini ya Mungu, amekuja kwa ajili ya mpira hapa. Lakini sasa unapoenda kumtengua namna hii na alafu isitoshe hao watu ni sehemu ya mashabiki wetu, nafikiri hata wao wenyewe walishapata kusema kulikuwa hakuna sababu ya wao kumtengua nani. Kwa hiyo tunataka tuzungumze na wachezaji wetu, haswa Pacome, naye pia akome kuwavunja vunja watu viungo na nini, yani asitumie maarifa yake kuwadhoofisha wengine, kwamba akacheza vizuri mpaka watu wengine wakavunjika viuno, sijui watu wakafanyaje. Sijajua yule kipa mpaka sasa hivi hali yake inaendeaje, kwa sababu ili sehemu ya bungubungu hapa palikuwa pamechomoka, ile sehemu ambako ina nani ilifanya kuchomoka baada ya yeye kumtisha, anaenda huku, alipokwepa ndo lile huku likafyatuka.
Aje bwana, mimi naenda hospitali kukuona.
Shukrani sana.